Jamani, natamani huyu anavyoiona thamani yangu na mume wangu angekuwa anaiona hivi hivi, ningeenjoy sana. Lakini mume wangu ndo kwanza anaona mimi kama punda kweli, yaani ananifukuza kama mbwa. Lakini kumbe yupo mtu ambaye ananifikiria muda wote toka nimeolewa. Lakini ndio hivyo, mimi tayari nimeshaolewa, japo mume wangu sasa hivi ameshanipa talaka. Nitafanyaje sasa? Mimi kinachotakiwa tu hapa ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kujirudi, huenda akanikumbuka, kwani mimi mume wangu nampenda sana, sina mwingine ninayemwaza zaidi yake.
Sasa hapa inabidi rafiki yangu akanishauri, maana mambo yangu yanaenda ndivyo sivyo kabisa. Nahisi mambo yakiendelea hivi nitafilisika kabisa. Yaani mambo yanaenda kombo. I say sijui hata nimekwama wapi, sijui hata nimekosea wapi. Ila anyway, nafikiri huko nitapata ushauri mzuri, sababu huyo ndo rafiki yangu wa damu kabisa, ambaye anajua maisha zangu, michongo yangu na harakati zangu zote za hapa town. Nikimshirikisha kidogo naweza nikapata kitu chochote kile kutoka kwenye mawazo yake na mambo yakakaa barabarani. Sasa rafiki yangu, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nishare na wewe. Unajua kwa sasa hivi mambo yangu hayaendi kabisa, biashara zangu haziendi, wateja wanapungua, kampuni tunaiendesha chini ya loss. Kwa hiyo nimekuita hapa, labda kutokana na mawazo yako naweza nikapata kitu chochote kile cha kuimprove kampuni yangu, kwa sababu sasa hivi mambo ndivyo sivyo, nahisi hata apartment niliyopanga naweza nikafukuzwa pale. Make benki na yenyewe pia inataka fedha zake. Mambo hayaendi, biashara zimekataa kabisa. Wewe kama rafiki yangu, unafikiri nini naweza nikakifanya kurudi kama mwanzo? Mi nahisi kwamba haya yote yanasababishwa na huyo mwanamke ambaye unaye. Unajua siku hizi ndugu yangu umepunguza sana hata kuja ofisini, umepunguza hata kufanya shughuli zako, unadili sana na huyo mwanamke wako. Alafu fedha nyingi sana unatumia kwa yule mwanamke. Hebu angalia fedha za kampuni umechukua ukanunua gari ukampa yule mwanamke, badala ungewekeza kwenye mambo ya msingi. Sasa mimi ninachokiona ambacho naweza nikakushauri kwa haraka haraka, naomba uachane na yule mwanamke. Ukiachana naye yule, mambo yako yatarudi kama awali. Rafiki yangu, yule pale, yule sio mwanamke yule, yule ni chuma ulete. Unaongea upuuzi gani hapa? Wewe si juzi tu nimekukuta na mke wangu ukasema ulikuwa unamwambia kwamba mimi nampenda sana, sijui yo nini, mambo kibwana, mambo kibwena kibwena, umemjaza hapo. Alafu leo nimekaa na wewe hapo unaniambia eti niachane naye. Hivi na make sense kweli? Eh? Au ndio ile kusema kwamba cha mjinga uliwa na mwelevu, si ndio? Eh? Nimeanza kuhisi kitu sasa rafiki yangu. Huenda itakuwa wewe unanizunguka mimi niachane na mke wangu. Make sikuelewi. Huwezi ukaniambia sasa hivi from nowhere eti achana na mke wako wakati juzi ulikuwa naye na umemjaza maneno mimi nampenda na nini. Aya, just imagine wewe ndio mimi na yeye ndio hivyo alivyo, unaenda kumwambia kwamba tuachane. Juzi umemwambia unampenda na nini, marafiki zake umemwambia hivyo hivyo, unategemea mimi atanichukuliaje? Alafu yule mwanamke mimi ni maisha yangu, ukimzungumzia yule mwanamke umeyazungumzia maisha yangu. Tena sitaki hata mjadala na wewe. Jamani, yani mi kuzungumzia hilo swala kwamba nimekuwa tena na hayo, mimi tu ule ulikuwa ni ushauri wangu. Alafu mimi kukaa na mke wako bichi, sio kwamba eti yeye ni mzuri sana kushinda wanawake wote duniani. Alafu na mimi sinaga plani za kuwa na yule mwanamke tena. Sasa kama ndo umeanza kunisingizia huko kote, mi naomba tu sasa kila mtu afanye mambo yake. Mwisho wa siku tutakuja tuone bure sababu ya wanawake na urafiki wetu ufe. Yaani kweli ndugu yangu, mimi ni kunisingizia kuhusiana na huyo mwanamke mimi? I say sikutegemea sana. Achana na mimi wewe, achana maisha yangu, pumbavu mkubwa wewe. Nilikuwa nategemea utakuja kunipa ushauri wa maana, utakuja kunipa ushauri wa kujenga, lakini badala yake wananipa ushauri wa kubomoa. Yaani unamzungumzia Ana, hujui mimi na Ana tumetoka wapi? Yule binti, yule mtoto yule nimemlea mimi kama mwanangu, naijua tabia yake vizuri, na ndio maana nampenda, na sasa hivi nishamfanya kuwa mke wangu. Unapomzungumzia Ana umeyazungumzia maisha yangu. Tena kaa mbali na mimi, kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na maisha yangu. Unashindwa kunishauri vitu vya kujenga, unanishauri vitu vya kubomoa. Unataka nisambaratishe familia yangu? Muone mtu mzima mpaka sasa hivi ushashindwa kuoa.
Jamani, yaani hapa niende tu kwa rafiki yangu akanielezee vizuri, huenda kuna sehemu sasa nilikosea jamani.
Yaani sasa hivi mambo yangu hayaendi vizuri, mwanaume ameshaanza kuwa mkali, akiongea ananifokea, mara makofi, kikweli yani sielewi, sielewi, sielewi. Acha niende, ikibidi dawa niongeze, ili nije niongezewe mwanaume, maana sasa naanza kuona anaanza kubumbuluka. Ana mwenzenu jamani, nitaumbuka jamani, na mimi sitaki kuumbuka. Hizi raha jamani, sitaki mimi zifikie mwisho jamani. Maisha ndio yameanza kunyooka tena, anaanza kupinda. Kuna nini hapa katikati? Au bi mkubwa ameshaanza kuroga na yeye? Japo anasema hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Kiukweli mimi sitaki kabisa mambo yangu yafike mwisho. Hapana, sitaki jamani. Mwenyezi Mungu nakuomba jamani, mimi nisiweze nikaumbuka mimi jamani. Kwani maisha nayapenda sana jamani nilionayo. Habari jamani Ana, yaani nimekuona kwa mbali tu nikaona nikukimbilie. Yaani siku hizi unapendeza sana kiukweli Ana. Tupe basi siri ya mafanikio yako. Aje basi kunifurahisha. We haujui mjini shule, ukija na jembe utalima rami. Niambie sasa hivi unaelekea wapi Ana jamani? Naenda kwa shoga yangu, nimemisi sana na siku nyingi sijamuona. Jamani, sijui yupo dunia ya ngapi. Yaani shoga yako sasa hivi ana mwezi mzima hayupo. Lakini nashangaa eti wewe haujui. Basi sawa, ngoja mimi nirudi sasa. Nilikuwa naenda tu kwa shoga yangu. Tutaonana siku nyingine, asante. Siku ya kufa nyani, miti yote huteleza. Aisee, Ana mwenzenu hapa jamani, naenda kuumbuka. Mambo yalikofikia, kila napopashika jamani hapashikiki sasa hivi. Yaani hapa kwanza kichwa kinaniuma, mwili wote umeniishia nguvu, niende kwanza nyumbani nikatulize kichwa changu. Na huyu mwanaume sasa hivi akinikuta tena asipo, ashaanza kunishtukia, acha kwanza niende nyumbani niwahi. Niambie mwanangu, sasa hivi unaendeleaje? Kikweli mama, sasa hivi mimi naendelea vizuri sana, kwani nina amani katika moyo wangu. Nimeamini mama, ukiamini Mungu yupo, kila kitu kinawezekana. Namshukuru Mwenyezi Mungu mama. Naona mama hapa sasa hivi mama, tuendeleze tu maombi, maana ipo siku mambo yatakuwa vizuri, kwani Mwenyezi Mungu hakuna anachoshindwa hata kimoja. Kikweli mama, sasa hivi mama naendelea vizuri sana, kwani nina amani katika moyo wangu. Sasa hivi mama siwazi tena. Kweli mama, nimeamini ukimtegemea Mwenyezi Mungu hakuna chochote kinachoshindikana kwake. Nachoomba tu mama, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kujibu dua zetu. Amin. Vipi mume wangu jamani, za kazini? Yaani sasa hivi mume wangu hauna raha kabisa, sio kama zamani. Shida ni nini mume wangu? Naomba uniambie.
Da, mimi mwenyewe ni hapa nashangaa. Sijui kwa nini siku hizi mambo hayaendi. Yani hapa ninavyohisi mimi kabisa, yule mke wangu niliyemwacha usikute kaniroga. Unajua yule mwanamke ni mchawi sana. Yaani usikute kaenda huko kwao amefanya vimbwanga vyao huko na mama yake wameniroga ili nifilisike. Yaani da, yaani hapa aisee, na nikigundua kama wananifanyia vitu kama hivyo, lazima nimalizane nayo, ama zao ama zangu. Hawezi mimi wakanichezea chezea. Nimeondoka kwetu, nimeaga.
Shogangu za siku. Na wewe bana, hata hujai kubadilika toka tunasoma uko hivyo hivyo na maushungi yako. Kwanza nasikia uliacha shogangu. Ushaijua sababu, lakini angalia mimi mwenzako nilivyovaa, lakini wewe kuto kujifunika funika tu ndo maana hata mnaachwa. Haya shogangu, niambie basi umenitia nini kwani? Ni nzuri tu Queen. Tuachane na hayo bana ya mabadiliko, sijui kujifunika, we achana nao. Kuna kitu nimekuita nataka unishauri rafiki yangu. Ni kitu gani hicho shoga yangu nataka uniambie, au unataka ndoa yenu irudiwe? Maana wenzio tulikuwa tujaingia mjini, irudiwe. Acha basi shoga yangu naye masiala. Hivi unamkumbuka Kazora?
Kazora namkumbuka vizuri sana rafiki yangu. Sasa hivi Kazora yuko vizuri, ana pesa chafu sasa hivi Kazora rafiki yangu. Yaani sasa hivi wasichana wengi wanajigonga kwake, lakini wala hata hawaoni. Hata yeye mwenyewe hapa rafiki yangu, sijui mkwaga mnaongea wakati tupo shule. Sasa hivi sidhani hata kama unaweza ukapata nafasi hata ya kuongea naye. Kikweli Kazora kama ni neema imemshukia. Ni kweli shoga yangu unayoyasema. Maana hata mimi nilivyomuona sasa hivi anaonekana ana pesa sana Kazora. Lakini shoga yangu Kazora mimi nataka anioe. Shoga yangu. Siku hizi kumbe na umeshaanza kuwa muongo au ndo unajiproud? Hivi kweli Kazora ninayemfahamu mimi akutake wewe? Wasichana wanavyojigonga kwake, wazuri wazuri, warembo, wanaojua kuvaa, sio kama wewe, lakini wameshindwa. Wewe leo shoga yangu, kwa kweli hapo umenichosha, sikutegemea. Sio kwamba shoga yangu najiproud, huu ni ukweli kabisa nakwambia. Kuna siku mimi nilikwenda kwa Mangi nikakutana Kazora, alikuwa kwenye gari yake moja hivi, akawa ameniita. Aliniambia anataka kunioa, nikawa nimemkatalia. Na ndio maana shoga yangu nimekuita hapa ili uweze kunishauri. Lakini mi shoga yangu, mume wangu bado nampenda sana, na imani ipo siku tu tutaweza kurudiana. Shoga yangu, yani kama ni hivyo una bahati sana kiukweli. Yaani hiyo bahati ningeipata mimi. Wala hata nisingeilazia damu. Lakini kwa kuwa ni wewe. Afe tunaniambia eti bado nampenda mume wako. Utampendaje mtu ambaye hata hakufikirii? Wewe sasa hivi uko huko anaponda raha na huyo hawala yake, tena mfanyakazi wenu, eti wewe bado unamwaza. Kweli wewe hauna bahati. Basi naomba ushauri wako rafiki yangu, nifanyeje? Kiukweli rafiki yangu, mimi nakushauri tuweze kuolewa na Kazora. Bora huyo kwanza ana pesa za kutosha. Achana na mume wako, kwanza mume wako hata hakufikirii. Yaani unamfikiria hata hakuwazi. Wewe hapo una mawazo na mume wako, lakini mwenzako yuko anaponda raha tu na huyo house girl. Rafiki yangu, ngoja na mimi nifikirie, maana za kuambiwa changanya na zako. Wow, Kazora, habari yako? Leo kweli maajabu, sijajua tu kuna nini. Yaani leo umesimamisha gari ili unisalimie. Hiyo bahati.
Oh, Queen, mi niko fine. Kuna kitu nataka unisaidie. Nafurahi kuonana na wewe siku ya leo. Naamini msaada wangu utatimia. Juzi nilikutana na Sofia. Sofia amekumbana na maswaibu mengi katika ndoa yake na wameachana na yule mme aliyokuwa amemuoa. Na kuomba jitahidi kunikutanisha na Sofia niweze kumuoa Sofia. Nina nia yangu kubwa kabisa ni kumuoa Sofia, si kingine. Nimechoka maisha ya kuwa mwenyewe. Na kuomba Queen, nitakupa zawadi yoyote niunganishe na Sofia awe mke wangu. Nitafurahi sana.
Kikweli Kazora, acha tu kwanza nikupe sifa zako, we ni mzuri jamani. Hakuna mwanamke yoyote utakayemhitaji atakataa. Lakini leo umenishangaza sana. Hivi wewe kweli unakumtaka Sofia? Kwanza mwanamke mwenyewe msimbe, kaolewa, kaachika, we bado kijana mdogo, inabidi na ungepata mtu ambaye hajaolewa. Kwa mfano mimi toka tumemaliza kusoma, sijai kuolewa kabisa jamani.
Da, mbali na hivyo Queen, mimi namuhitaji Sofia. Sihitaji mwanamke mwingine yoyote katika nzengo yetu. Namuhitaji Sofia tu. Naomba nisaidie na kuomba, takupa zawadi yoyote utakayoitaka. Mimi nakuomba, please, please, saidie juu ya hilo. Ukinikutanisha tu na Sofia akawa mke wangu, nitakupa zawadi moja nono sana.
Basi sawa, mimi sina neno, nitajitahidi kama ulivyoniambia.
Okay, basi sawa, nitashukuru sana kama utanisaidia. Basi nisikucheleweshe sana, naomba chukua kidogo hichi, utakunywa maji hata njiani.
Jamani, huu Kazora naye ameshinda hata kuniona hata mimi. Kweli, yani mwanamke ameshaachika huko. Mwanamke mwenyewe ni msimbe sasa hivi, lakini eti amezimika naye, kwa hiyo mimi hanioni. Kwani jamani mimi na kasoro gani jamani?
Jamani, ningempata mimi yaani ningefurahi, ningeringa mimi. Kweli mwenye bahati habahatishi. Jamani, sijui hapa nifanyeje. Rafiki yangu amenishauri niolewe na Kazola. Mamangu naye ananitaka niombe dua tu nirudiane na mme wangu. Mimi naye nikiangalia kweli nampenda mme wangu, lakini sasa mme wangu kwanza kabisa alinifukuza mimi kama mbwa, yani kama hanijui. Natoka hata amenifukuza, haja hata kunipigia simu, hata kunijulia tu hali yangu kwamba naendeleaje, hajawahi hata siku moja. Yaani ni shoti hata hanifikirii, lakini mimi namfikiria. Yaani asubuhi, mchana na jioni namfikiria, lakini yeye mpaka sasa hivi naona anaponda raha tu na ana. Sasa sijui hapa jamani nifanyeje.